Sio heshima yako, heshima yake yeye Mungu kama Mungu wako. Mara ngapi umempa Mungu heshima anayostahili kwenye maisha yako? Wakina Danieli walimheshimisha Mungu kiwango cha mfalme kusema kuanzia leo hii atakayeabudiwa ni Mungu wa Danieli. Kuanzia leo hii atakayeabudiwa ni Mungu wa Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego. Unaweza kumpa Mungu heshima kwa kiwango hicho kwenye nafasi yoyote aliyokuweka. Yaani ikatokea kama ni chuoni, watu wakasema kwenye chuo hichi KUOM hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wako. Wakina Danieli walifika hiyo level, mfalme mwenyewe akasema oh, yani mpaka kwenye tanuru la moto hawa jamaa wametoka, hakuna Mungu mwingine ataabudiwa isipokuwa wao. Na huo mstari ndio unatuonyesha kwamba lengo la vita yao ilikuwa ni mioyo yao iabudu miungu ya mfalme na sio Mungu aliye hai. Kwa vita yao ilikuwa ni mioyo yao. Tuna vita kwenye mioyo yetu kuliko unavyofikiria. Moyo huo huo umejaa maumivu ya mahusiano. Moyo huo huo umejaa changamoto za familia. Moyo huo huo una chuki za wanaokuzunguka. Moyo huo huo kuna watu umewabeba, una hasira nao. Moyo huo huo na moyo huo huo unataka uwe chemchemi ya uzima, na Mungu akae hapo, autumie moyo wako kama madhabahu, autumie moyo wako kama sauti yake duniani, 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 duniani. Halafu Mungu autumie moyo wako kumpa yeye heshima anayostahili. Saa ngapi? Saa ngapi? Na moyo una vitu vingi. Yote tunayoyataka yanapatikana kwenye chemichemi ya uzima, kwenye mioyo. Manake tutafunga, tutaomba, tutatoa sadaka, tutakemea mapepo, tutavunja roho za nila, maroho ya nyumbani na ya kwetu na ya nini. Kama mioyo yetu haitoi chemichemi za uzima, hakuna uzima kwenye maisha yetu. Kama zinatoa chemichemi za uzima, kuna uzima kwenye maisha yetu. Tunataka kuomba hapa. Tunataka kushughulika na moyo wako kwa kiwango ambacho Mungu atakusaidia. Kumbuka hizo pointi zetu tatu. Moyo wako kuwa madhabahu. Mungu akae kwenye moyo wako. Mungu aishi kwenye moyo wako. Yaani zile ibada zinazoendelea kule mbinguni za maserafi, za makerubi unazozisikia, za wazee 24 na wale wenye uhai wanne, ziendelee kwenye moyo wako. Kuna watu mlikuwa mnamsikia Mungu kwa kiwango kikubwa sana, lakini saa hizi unabahatisha, na kwa sababu unaona aibu kwamba watu watajua kwamba saa hizi umsikii Mungu, umeanza na kudanganya. Utasikia Mungu ameniambia, lakini moyo unajua Mungu hajasema, unaona aibu. Kuna vitu Mungu alikuwa anakuonyesha kwa ajili ya nchi yako ya Tanzania, hauvioni tena. Nini? Unafikiri tu ni kwamba Mungu, ninaomba mahusiano yangu na wewe. Moyo umekubali kuhusiana na Mungu tena? Ni kama tu mahusiano. Hauwezi kuwa na mtu ambaye haujampenda kwa moyo, utakuwa unamdanganya. Lakini yule uliyempenda kwa moyo ndio huyo huyo unasemaga nitakufa kwa ajili yako. Yaani wazazi ikitokea wamenikataza najiua. Ni kwa sababu gani? Moyo. Ni kama tu hayo mahusiano, yani ni kama tu ka lifestyle kako hako hako. Yaani hapa tu tumekaa akili yote inamwaza, yani jioni jamani, sijui kwa atakuwa amelala, sijui atakuwa amenitumia message muda wote unaangalia, sijui atakuwa amesema I love you too, siku mwema my darling. Moyo, moyo. Siku akikuacha ndo unalia, unataka hata kujinyonga. Bora nife, kufa, kufa, kufa. Kufa, kufa. Kitimoto labda kitashuka bei, tunaweza kidogo tuliobaki tukafaidi. Wewe kufa, kufa, sio shida zetu. Mimi nimekutana na kesi za mabinti wanaotaka kujiua kisa wanaume, yani mpaka mimi huwaga hata siwaambii mambo mengi.
Namuuliza, wewe una mafarakano na chakula? Akisema mimi anamwambia hebu nenda kale. Kale afu kalale. Kuna vitu vingi tumevijaza kwenye moyo wetu, kwenye mioyo, vimemzuia hata Mungu kusema na sisi tena. Ukilala unaota tu wanaume wanakuingilia, wanakuingilia, wanawake wanakuingilia, kwa sababu ndio vilivyoujaza moyo. Ukilala unaona unakabwa, ndio vilivyoujaza moyo. Ukilala unaona si madudude maluelue, unafukuzwa na mang'ombe, ndio yaliyoujaza moyo. Kama ulikuwa unayaona ya Mungu, unamsikia Mungu akisema, na ukawa unapata ujasiri wa kumfuata mtu na kumwambia Mungu kaniambia, na saizi hauna tena ujasiri, cha kushughulika nacho ni moyo wako, ni moyo wako, ni moyo wako. Ndiko zitokako chemichemi za uzima, sio moja, nyingi. Maana yake chemichemi ya afya yako, chemichemi ya uzima wako, chemichemi ya wokovu wako, chemichemi ya baraka zako, chemichemi ya kila unachokitaka chenye uzima kinaanzia kwenye moyo na sio mahali pengine. Ukijua kuuombea moyo wako na ukaufanya leo moyo wako kuwa madhabahu ya Mungu kukaa, halafu leo leo ukamwambia Mungu kwamba Mungu, ninatamani kuwa sauti yako mahali popote, mahali popote niwe sauti yako, nitumie mimi kusema, nitumie mimi kusema leo. Halafu ukamwambia Mungu, kuanzia leo nitakupa heshima unayostahili kwenye maisha yangu. You will never be the same. Tusimame juu. Tunaenda kushughulika na moyo wako. Tutasaidiana na mtumishi hapa maombi. Tunaenda kushughulika na moyo wako. Kabla ya hayo maombi, tufanye jambo moja. Hayo ya kushughulika na moyo tutayachukua muda mrefu kidogo, na nitatoa mwongozo. Naomba watu 30 hapa mbele wenye mzigo wa kuombea taifa la Tanzania na vijana wa Tanzania. Ukiangalia mambo yanayoendelea kwenye nchi kwa vijana, ukiangalia namna watumishi vijana Mungu aliowaamini kwa ajili ya hili taifa, mambo wanayoyafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, utaogopa. Utaogopa. Siku moja nilienda mahali fulani, kuna dadangu ni ana nafasi kidogo. Nilipokutana naye akanipa stori ya watumishi fulani waimbaji na kikundi chao na mambo wanayoyafanya. Akanionyesha vitu wanavyovifanya. Nikalia machozi. Nikasema, Mungu, kweli wewe umejaa neema na rehema. Kama ungekuwa unahesabu uovu, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Siku moja nikawaza nikasema, kama lingekuwa kosa moja hausamehewi, yani hilo hilo moja, hilo hilo linakupeleka jehanamu, ni hilo hilo moja. Mangapi umeyafanya kwa Mungu? Mangapi? Wakati mwingine Mungu alishakusemeshaga mambo, akakusemesha akakusemesha, ukayapotezea mpaka akanyamaza. Kuna vitu leo hautaweza kuwa navyo. Mungu alishawapa watu wengine, alikufata mara kukufata mara kukufata. Kuna maisha leo unayatamani hautayaishi. Mungu alishawapa anaoweza kuwaamini. Nataka tukaombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Karibu mtumishi. Karibu mtumishi Malole hapa mbele. Nataka tukaombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Nataka watu 30 hapa wenye mzigo na nchi yao. Wenye mzigo na nchi yao. Njoo tu mbele. Njoo tu mbele. Una mzigo na nchi yako ya Tanzania. Una mzigo na nchi yako. Naomba tusimame hapa hivi, tuzunguke hapa hivi. Tuzunguke hapa hivi. Tuzunguke tu hapa hivi. Una mzigo na nchi yako ya Tanzania. Una mzigo na nchi yako ya Tanzania. Una Unaweza ukamwambia Mungu jambo kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Unaweza ukamwambia Mungu jambo kwa ajili ya nchi Tanzania. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya. Ikiwa watu walioitwa kwa jina, wagawie hizo bendera, wagawie hizo bendera, wagawie hizo bendera. Tunataka watu wenye mzigo serious na nchi. Utakaposhika hiyo bendera, ona umeshika nchi ya Tanzania. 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 Halafu hakikisha una jambo la kumwambia Mungu kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Kuna watu kwenye nchi Mungu anaoweza kuamini kama madhabahu. Kuna vijana Mungu anaoweza kufanya mioyo yao ikawa madhabahu kwenye nchi. Kuna vijana ambao Mungu anaweza akawaamini wakawa kweli sauti ya Mungu, wasiseme kinyume na Mungu anavyosema. Tunadanganywa kuliko tunavyofikiria, tunapotezwa kuliko tunavyowaza. Wale Mungu aliowaamini akawanunua kwa bei ya thamani ya gharama ya mauti yake, akawapa na nafasi ya kumhubiri. Ndio hao hao leo wanasema kinyume na Mungu, wanasema kinyume na Mungu. Wakati mwingine wanasema Mungu amesema na kati hajasema. Wanasema Mungu amewaambia wakati Mungu hajawaambia. Taifa linaenda wapi? Taifa linaenda wapi? Unaweza kuwa sauti ya Mungu usiku wa leo kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya vijana wa Tanzania, kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Tunataka tukalie kwa Mungu na toba, tukalie kwa Mungu na toba, tukalie kwa Mungu na toba. Tumwambie Mungu, inawezekana kuna wakati ambao Mungu utafika, atatafuta wakina Danieli, hatawapata, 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 hatawapata. Wote wakina Danieli wameshageukia miungu ya Nebukadneza na wanaitumikia, wanaitumikia. Watakapokuja kwetu watajivika ngozi ya kondoo na watatuambia ni Mungu kasema, ni Mungu kasema, na tutafanya, lakini sio Mungu kasema, sio Mungu kasema. Ona kama umeishika nchi ya Tanzania na vijana wa nchi nzima, nyosha bendera yako juu namna hii. Tafakari namna ambavyo wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe kwanza, katika yapi Mungu alikuamini, katika yapi Mungu alikupa nafasi. Wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe kwanza. Inawezekana ni mtu ambaye ulikuwa unamsikia Mungu vizuri tu. Inawezekana ndani yako una utumishi, inawezekana ndani yako una huduma, kuna kitu kimepotea, kuna kitu hakipo tena, unajaribu kukitafuta haukipati, haukipati. Tuna nafasi ya kulia na Mungu kwa toba. Tuna nafasi ya kulia na Mungu kwa toba. Rapo sakataya. Yupo Mungu mbinguni aijibu maombi yetu. Rapo sakataya. Yuko Mungu